Hello. Kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili ni kwa darasa la 7, lakini pia mada ambayo tutaendelea nayo katika kipindi hiki ni mada ya 14, na hii mada ya 14 ni hotuba. Tutajifunza kuhusiana na hotuba. Hiyo ndo mada ambayo tutajifunza nayo au tutaendelea nayo. Na katika mada hii ya hotuba tutajaribu kuangalia vitu vifuatavyo. Kama kwenye utangulizi hapa utajifunza kusikiliza na kufafanua maudhui yaliyomo, kwa maana kwenye hiyo hotuba, kwamba umesoma hiyo hotuba basi walau usiko kuandika, basi walau hata uweze kutafsiri yale ambayo yamezungumzwa kwenye hiyo hotuba. Je, umewahi kusikiliza au kusoma hotuba? Kwa maana inawezekana ikawa hujawahi kusoma, hujawahi kuandika, lakini pia umewahi kusikiliza hiyo hotuba. Na katika hiyo hotuba sasa utajaribu kuzungumzia vitu vifuatavyo. Je, umewahi kusikiliza au kusoma hotuba? Kwa maana kama ushawahi kusikiliza hotuba basi utatuambia hapa. Je, ilitolewa na nani na wapi? Hiyo hotuba ambayo ulisikiliza au ulizungumza, uliisoma ilitolewa na nani? Baada hapa sasa kuna habari picha ambayo tuione hapa kabla hatujaanza kabisa. Tunaona hapa kusikiliza habari picha. Kwa hiyo tunaona hapa kiongozi anazungumza, tunaona wananchi wamekusanya kule, lakini tunaona huku meza kuu, lakini speaker hizi anatumia kipaza na kadhalika. Sasa je, hujawahi kuhudhuria kwenye maeneo kama haya ukaona kiongozi anatoa hotuba? Sasa mambo muhimu katika hotuba. Je, hotuba inakuwa na mambo gani muhimu kama yanavyoonekana hapa? Jambo la kwanza, kutumia lugha fasaha. Kwa hiyo hotuba lazima itumie lugha fasaha. Jambo la pili, kuzungumza kwa sauti, kwa maana sauti ambayo utazungumza basi iweze kumfikia kila mmoja ambaye yuko pale. Na ndio maana kama kwenye ile hadhara kubwa kubwa zile, basi wanatumia kipaza sauti ili mradi tu kila mmoja awe anasikiliza kile ambacho kinazungumzwa. Jambo lingine ni kuzungumza, jambo lingine ni kuwajua wasikilizaji wako, kwa maana hapa unapaswa waelewe au wasikilize vizuri kabisa wazungumzaji wako au uwaelewe. Kama bwana naweza kuzungumza na watoto, naweza kuzungumza na wananchi, kwa maana wapo wa jinsia zote, rika tofauti tofauti, lazima ufahamu. Lakini pia kutotumia lugha ngumu ile ambayo wasikilizaji wako inawezekana wasifanyaje, wasikuelewe. Tunakuja kwenye muundo wa hotuba. Cha kwanza kunakuwa na kichwa cha hotuba, cha pili utangulizi, cha tatu kiini na hitimisho. Kwenye kichwa cha hotuba hapa ndo pale ambapo unaanza tu, kwa mfano wananchi oe oe, kuona najaribu kuzungumzia, je, hiyo hotuba inahusu nini? Najaribu kuwaelimisha watu au kuwatahadharisha au kufanyaje. Lakini kwenye utangulizi hapa ndo kuna kuwepo na vionjo kama hivyo, wananchi oe, vijana safi. Unakuja sasa kwenye vitangulizi kama hivyo. Ndo awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alitukutanisha mahali hapa ili kuweza kuzungumza machache. Lakini pia pili, shukrani zangu za dhati niende kwa uongozi mzima ambao wamehusika kwenye swala zima la uandaaji wa mkutano huu, kwani wamekumbana na changamoto nyingi sana, lakini hawajakata tamaa na wamepaka wameweza kulifanikisha hili. Kwa ni kwenye utangulizi kuna kuwepo na vitu kama hivyo. Kitu kingine ni kiini. Kiini hii ndio sehemu sasa ambayo ni kiini chenyewe cha nini? Cha hotuba. Maana yake vile vitu vya msingi ambavyo vinapaswa vizungumzwe hapa. Ndio sasa kama ni kuelimisha atakuwa anatoa hapa, kama kutoa ushauri basi vitakuwepo hapa. Na kitu cha mwisho ni hitimisho. Ndio pale tu ambapo nahitimisha, jamani, Mungu atatujalia tutakutana tena siku ijayo. Nakuja hapa unalinganisha sasa, je, umewahi kuhudhuria mkutano wowote? Kwamba wewe hujawahi kuhudhuria mkutano wowote? Na kama umehudhuria, je, hukusikia kiongozi anatoa hotuba? Na kama ulimsikia, je, hotuba hiyo ilihusu nini? Hivyo ni vitu vya msingi kabisa. Kwa hiyo hii mada inajaribu tu kukuandaa wewe walau ufahamu kidogo kuhusiana na Hotuba na kuweza kubaini mawazo makuu. Kwa mfano umesikiliza hotuba, ukitoka pale unaweza kubaini mawazo makuu. Kama ilikuwa nazungumzia swala zima la kuelimisha, unaweza ukaweza kwamba labda kiongozi alisema kwamba wananchi wafanye kazi, jambo la pili washirikiane, jambo la tatu waimarishe ulinzi na usalama, jambo la tano aliwataka wananchi waweze kuwabainisha au kutoa taarifa kwa wale ambao wataenda kinyume na makubaliano. Je, unaweza ukabaini haya mawazo makuu ambayo yapo kwenye hotuba? Baada ya hapo sasa utafanya hili zoezi kama inavyoonekana, andika kweli au si kweli katika sentensi zifuatazo. Kwa mfano sentensi ya kwanza sema kwamba hotuba huandikwa kwa lugha rahisi ili kumfanya msomaji asielewe kilichomo. Utasema kama kweli au sio kweli, na maswali mengine kama yanavyoonekana hapa mpaka hili swali la mwisho, swali la 8. Huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Asante sana kwa kunisikiliza. Tutaendelea tena kipindi kijacho.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.
Purchase your tracks today.